أحمد يا شيخنا نورا لنا عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tumeona katika somo lililopita jinsi madhhab zinazoona kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chengine kisichokuwa yeye Allah, zilivyoangalia kaul ya wanaosema sifa za Allah subhanahu wa ta'ala si kitu chochote kile isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tumwangalieni al-Imam Ibn Hazm ambaye ni miongoni mwa wanaosema kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala si chochote isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah, jinsi gani alivyosema kuhusiana na wale wanaosema sifa za Allah ni kitu chengine, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe anasema wa fil muqabil najidu Ibn Hazm kaadatihi fi radd ata bikalamin fadhin ghalidhin fi ta'qibihi ala ma qalathu al-ash'ariyatu fi hadha. Na mukabala na kauli hii ya kusema kwamba sifa za Allah ni kitu tofauti, tunamkuta Ibn Hazm kama kawaida yake katika kuwarudi wanaopingana naye kirai, ameleta maneno makali, maneno mazito wakati alipokuwa anayarudi maneno waliyosema madhhab ya Ash'ari. Haithu qal, kwani amesema hadha qawlun la yahtaju fi raddihi ila akthara min annahu shirkun mujarradun wa ibtalun litauhid. Hii ni kauli ambayo katika kuirudi kwake wala haihitaji kusema maneno mengi isipokuwa ni kusema tu kwamba huu ni ushirikina wa moja kwa moja na ni kuivunja tauhid, ni kuuvunja upokeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu idha kana ma'a Allah ta'ala shay'un ghayruhu lam yazal ma'ahu faqad batula an yakuna kana Allah ta'ala wahdahu, kwa sababu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na yeye kuna kitu chingine ambacho kipo tokea zamani pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, hii itakuwa imebatilisha ile kauli ya kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuko peke yake. Wa bal sara lahu sharikun fi annahu lam yazal, lakini imekuwa sasa Allah subhanahu wa ta'ala ana washirika Ambao nao wapo tokea zamani, hawajaacha kuwepo mpaka, yani hawajaacha kuwepo pamoja naye. Wa hadha kufrun mujarrad, na huu ni ukafiri usiokuwa na shaka yoyote ile. Maa annaha da'wa saqitatun bila dalil, pamoja na kwamba ni madai ambayo hayana dalili yoyote. Wama qala bihadha qattu ahadun min ahli alislam qabla hadhihi alfirqati almuhdathati ba'da 300 sana, na katika Waislamu hakuna yeyote yule aliyesema kauli hii katu kabla ya hili kundi ambalo limekuja kuzuka baada ya miaka 300. Fahuwa khurujun anil islam, kauli hii ni kutoka katika Uislamu. Wa kufrun lilijma'i almutayaqin, na ni kuikufuru ijma', makubaliano ya maulama ambayo ni makubaliano ya uhakika kabisa kuhusiana na kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe, sio kitu kingine. Kisha akasema wama kunna nusaddiqu anna man yantami ila alislam yati bihadha alkufr, na tulikuwa hatusadiki, tusingekuwa ni wenye kusadiki na kuamini kwamba yeyote yule katika wanaojinasibisha na Uislamu anaweza akasema ukafiri huu, illa annana shahadnahum wa nadharnahum, isipokuwa hawa mabwana tumewaona na tumejadiliana nao katika haya. Waraaina dhalika fi kutubihim, na tumeyaona hayo katika vitabu vyao, ka kitabi Samnani Qadhi al-Mawsil, kama kitabu cha Qadhi al-Mawsil hicho Samnani, na kitabu al-Majalis li al-Ash'ari wa kutubun lahum ukhar, na vitabu vingine katika vitabu vyao. Hayo ukiyataka rudi katika Al-Faslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal juzuu ya pili ukurasa wa 302 mpaka 303, Al-Faslu fil Kalam. Insha Allah tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Leo tuishie hapa. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
قد تسامت في رؤاك تواضعا، تبغي الحقيقة سالكا درب السداد، وبنيت أبراج الهدى متمسكا، ترجو رضا مولاك في يوم المعاد.